Familia moja katika kijiji cha Riosugu eneo la Borabu inakadiria hasara baada ya kuponea uvamizi wa mifugo wao kuibwa. Watu wasiojulikana walivamia zizi la ng'ombe la familia hiyo na kuliteketeza kwa kutumia petroli.
Mokwaneti na Ondito? Yes.
Ni katika kijiji hiki cha Riosugu, maeneo ya Borabu, kaunti ya Kisii, zizi hili la ng'ombe pamoja na zaidi ya kuku 40 waliokuwemo wameteketea kiasi hiki, ikiwa ni kazi ya wavamizi waliotumia petroli kuwasha moto huu usiku wa manane. Boma hili la Lawrence Momanyi, mwalimu aliyestaafu, anasimulia kilichojiri.
Leo saa 7 ya usiku walikuja wakachoma boma kwa 40 na vifaranga zilichomeka sote na ndama moja na ingine imechomeka mgongo, hiyo ingine ilikufa hapo, na vitu vingine vitanda vilikuwa ndani vyote viliungua.
Momanyi anatudokezea kwamba hii si mara yake ya kwanza kwa uvamizi kutokea nyumbani kwake.
Na kuna tena kijana wa kazini yangu naye alishambuliwa mwaka ngine njiani, ilikuwa wakati wa Christmas, walijulikana. Yeye akawasamea, hawakufanywa kitu chochote. Hao hawatoki mbali, ni watoto tu wa area hii, shule ya ufundi iko, hawachukui watoto shule.
Mkuu wa polisi wa Nyamache David To akisema wameanzisha uchunguzi kuhusu tukio hili.
We are investigating the issue because the issue was reported to us this morning, and we are here at the scene. And I am happy for the residents because they have kept peace and they have not retaliated.
Mzee Justus Abineri anasema kwamba katika jamii ya Bagusii kuchoma nyumba mithili hii ni laana kubwa kwa waliotekeleza uhuni huu.
Kuchoma nyumba kwa Kikisii, kwa Mkisii ni mambo mabaya kabisa. Unajua ukichoma mahali kuna wale wanyama wa msituni, wale sisi naita kina panya, kuna vitu vimechomeka kama kuku, ng'ombe imechomeka. Sijui mtu kama huyu alikuwa anagombana na kuku, alikuwa anagombana na wanyama kama hao nimetaja.
Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa kaunti ya Kisii.